Kinywa mtu hukiri hata akapata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata akahesabiwa haki bure. Njoo uhesabiwe haki bure jioni ya leo. Wewe mama uliyeko mbali umeteseka, njoo uhesabiwe haki bure kwa neema ya Kristo. Wewe baba uliyeko mbali, njoo mahali hapo uhesabiwe haki bure. Njoo uhesabiwe haki bure. Njoo likiri jina la Bwana Yesu. Anasema usipomkiri yeye mbele za watu, hata yeye hatakukiri mbele za baba yake. Haleluya. Haleluya. Umeteseka baba, umeteseka kijana wangu, bado muda upo. Huenda umeteseka kwenye pombe, muda wako umeisha, unasema hivi naweza kuoa tena, hivi muda huu naweza kulea tena. Bado muda upo, bado Yesu yupo anakuhitaji. Ndio maana ametutuma mahali hapa. Anakuhitaji wewe baba, anakuhitaji wewe kijana uliochoshwa na bangi, anakuhitaji wewe kijana uliochoshwa na sigara, anakuhitaji wewe kijana ambaye umechoshwa na mkoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mama uliochoshwa na ukahaba, usiseme nitaonekanaje. Ninakwambia wako makahaba walioandikwa mpaka kwenye Biblia. Wewe hata jina lako halijajulikana hata huku mtaani. Unaogopa nini? Njoo mpe Yesu Kristo maisha yako. Usiogope. Wako akina Rahabu walikuwa makahaba, lakini walipomwamini Bwana Yesu, nakwambia walipata neema ya wokovu. Na wewe njoo jioni ya leo, Yesu atakuokoa. Yesu atabadilisha maisha yako. Hata sisi hatukuwa hivi, hata mimi nilikuwa siko hivi, nilikuwa nimechoka mbaya, lakini Bwana Yesu aliniokoa ndugu zangu. Sisi tulikunywa pombe mpaka tukaoga, tukanawa na bia hizo mnazoziona, tulioga nazo, lakini hela iliisha, tulibaki watupu, tukakosa hata nguo ya kuvaa, tukatembea la pamoja huku la nyingine huku, lakini Yesu alitubadilisha. Njoo Yesu naye atakubadilisha. Njoo naye Yesu atakubadilisha. Usiogope mtu wa Mungu, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa hivi hivi. Watu tunazaliwa na dhambi zetu. Tukija kwa Yesu, Yesu anabadilisha. Anasema tazama ya maisha ya kale yamepita, umekuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiogope binti, bado una muda. Njoo mpokee Yesu Kristo jioni ya leo. Usiogope wewe kijana, ukasema na haya majani nayotafuta nayotafuna. Ngoja nikwambie, unajua natafuna majani kwa sababu gani? Yuko jamaa mmoja anaitwa Nebukadnezar kwenye kile kitabu cha Danieli. Huyo jamaa alitupa kwa porini, akawa anatafuna majani, lakini huyo jamaa alivyomkumbuka Bwana Mungu akasema nitarudi kwa baba yangu. Akarudi, majani akapita. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Usiogope, Yesu atakausha kiu ya sigara. Usiogope, Yesu atakausha kiu ya bangi. Usiogope, Yesu atakausha kiu ya ulevi. Kiu ya ukahaba, Bwana Yesu ataikausha. Usiogope. Ninakwambia mtu mama, baba, usiogope. Yesu anaondoa hiyo kiu. Mwamini leo. Njoo majini. Njoo unywe maji bure. Njoo unywe maji yaliyo hai. Utakuwa salama na nyumba yako. Utakuwa salama na familia yako. Njoo mwamini Bwana Yesu. Usiogope watu watanionaje. Nakwambia, acha nikwambie siri moja. Wanadamu wakisha kufa, ukishaanguka hapo, nakwambia utazikwa peke yako. Unaenda pale kaburini, watu wanarudi kwenye buffet, wanakula, wanaondoka, kila mtu anatawanyika. Lakini kumbuka wewe umekwenda wapi? Wewe umeenda wapi? Maana Yesu anasema yeye ndiye njia na uzima. Umempokea Yesu, kuna uzima ndani yako. Ukifa unaenda jehanamu. Kwa nini unaenda jehanamu wakati Yesu amekwisha kutoka msalabani? Yesu amekwisha kufa msalabani. Kwa nini kwenda jehanamu wakati Yesu Kristo yupo? Haleluya! Njoo mpokee Yesu Kristo. Njoo mpokee Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Wewe mama ulisikia maneno haya, ni kwa muda mfupi, lakini ninajua Bwana Yesu alikuwa na kusudi na mtu mahali hapa. Ninajua Mungu anamuona mtu aliyeko huko nyumbani. Ninajua yuko mtu mahali hapa Yesu anataka aje kwake, ajikabidhi maisha yake kwake. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana ulisikia maneno haya, tunakukaribisha, ni wakati wako. Karibu, karibu uje, karibu, karibu, tuje tuombe kwa pamoja. Njoo mahali hapa kama umesikia neno la Mungu. Njoo. Kama unaogopa nyosha kidole mahali ulipo. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako ili uzaliwe wewe kiumbe kipya. Nyosha tu mkono mahali ulipo.